Basi muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Hebu tuonyeshe ishara, tusimame, tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Aya, ndugu Waislamu, hamjambo? Assalamu alaikum. Tafadhali tuketi chini. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni, asanteni. Basi masheikh na maimam, leo asubuhi nafurahi sana tena sana kuwakaribisha hapa State House asubuhi ya leo. Karibuni sana, karibuni sana. Najua mumetoka mbali, wengine mmetoka karibu hapa Nairobi. Nyinyi nyote nataka niwaambie asanteni sana kwa kupata nafasi ya kunitembelea. Mimi najua ya kwamba nyinyi ni watu wenye shughuli mingi, munatuhudumia pale katika misikiti, na saa zingine mko na shughuli zingine nyingi. Kupatikana nafasi kama hii ya kunitembelea sio rahisi, eh? Lakini mimi nawaeleza, nawaomba mkipata nafasi ingine kidogo, tafadhali munitembelee tena. Eh? Mimi najua mko busy, si ndio? So si mkipata nafasi ingine kidogo mtatembelea tena. Ndugu zangu, kwanza naomba msamaha ule muungwana ambaye alisema alipata kuku tu mbili, pesi mbili. Nitapanga lunch kabla hujaondoka, lazima ukule hiyo ingine. Ile ilikuwa breakfast, si ndio? Ndugu Waislamu, mimi kwanza nasema asanteni sana kwa ushirika wenu. Asanteni sana kwa maombi mnaombea taifa letu na mnaotuombea sisi tuliopata nafasi ya kuwa viongozi katika taifa hii. We don't take for granted as leaders. I don't take for granted as President of Kenya that there are many citizens of all faiths who pray for our country and who pray for us as leaders. Mimi nasema asanteni sana kwa kutuombea na kuombea taifa letu la Kenya. Ni kwa sababu ya maombi yenu ndio Kenya imesimama imara. Ndio leo tunajivunia yale maendeleo mumeyataja mengi, haingewezekana bila Mwenyezi Mungu. Mimi nasema asante sana nyinyi maimamu, wale ambao wanatuombea katika makanisa na kule sehemu zingine, mimi nasema asanteni sana. Sikizeni ndugu zangu watu Waislamu, vile mumesikia Aden Duale amesema, mimi nimeshiriki makanisa mengi kujenga. Mimi nimeshiriki pia madrasa na misikiti nyingi kuzijenga.
Na ninafanya hivyo kwa sababu Waislamu na Wakristo wanamuamini Mwenyezi Mungu. Unajua, binadamu si mkamilifu mpaka amtambue Mwenyezi Mungu. Binadamu. Na nyinyi mnajua mtu ambaye hana dini hana tofauti na mnyama. Eh? Dini ndio inafanya mtu awe na direction, iwe ni dini ya Kiislamu, iwe ni dini ya Kristo. So sote sisi ndio katiba ya Kenya. Sehemu ya kwanza ya katiba ya Kenya inasema the Almighty God, yaani pale kwenye katiba inamtambua Mwenyezi Mungu. Sisi kama taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi nafurahi sana kuwapokea hapa. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya inawatambua, na katika safari ya ujenzi wa taifa letu la Kenya mko pale katikati katika kupanga vile tunaweza kuwa taifa moja, tuweze kuendesha maendeleo, tuboreshe maisha ya wananchi wetu na Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele kimaendeleo. Mimi nataka pia niwaambie ya kwamba katika safari hii kuna maneno mimi na nyinyi Waislamu tulikubaliana na kukasemekana ahadi ni nini na dawa ya deni. Iko dawa ingine? Kuna maneno matano. Kuna maneno matano tulikubaliana na nyinyi. Waislamu waliniuliza wakaniambia ya kwamba Mungu akinipatia nafasi niwe rais wa Kenya, mimi niliwaahidi kuna maneno nitatengeneza na nitanyorosha na nitabadilisha. Ya kwanza, mliniambia ya kwamba pale kwenye kupatikana kitambulisho na pasipoti iko ubaguzi, iko discrimination, iko marginalization, kwamba ukiwa Muislamu unaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikawaambia Mungu akinipa nafasi, hiyo ubaguzi nitaiondoa. Tarehe 5 mwezi wa pili 2025 nikasign proclamation ya kuondoa ile vetting ilikuwa inaleta ubaguzi kwa ndugu zetu Waislamu na jamii zingine ambazo zilikuwa zinadhulumiwa. Tunaelewana jameni? Na ndio leo katika taifa letu la Kenya tumeamurisha ya kwamba kila Mkenya, sio ya kwamba vitambulisho zitapatianwa kiholela, hapana. Tulisema ya kwamba kila Mkenya achukuliwe sawa na Mkenya mwingine. Hakuna tofauti ya Mkristo na Muislamu. Hakuna tofauti ya mtu wa Northeastern na mtu wa Eldoret na mtu wa Kiambu. Sote ni watu moja, tunatambulika sawa sawa chini ya katiba ya taifa letu la Kenya. Sasa mtoto Wa Northern Kenya, wa Wajir, wa Mombasa, Lamu, wa Kisumu, sehemu zote zile za Kenya sasa watakuwa sawa wakati wanatafuta vitambulisho. Jambo la pili, mulinieleza ya kwamba wakati mnaenda katika haji kule Saudia, wengi wanapata matatizo kwa sababu hatukukuwa na consulate ambaye itasaidia Waislamu, na kwa sababu sisi ni taifa ambayo tunamwamini Mungu na tuko na imani katika maombi, tukasema ni vizuri, na mkaniuliza tuweke consulate ambayo itasaidia ndugu zetu Waislamu wanapoenda Maka na Medina kule Jeddah. Leo tumefungua consulate, tuko na consular general, na vile mmesema hapa, safari ya kwenda kwa maombi kwa taifa letu, kwa maisha yetu, kwa maisha yenu na jamii zetu, sasa inaendelea bila matatizo. Vile vile ile passport office ilikuwa imefungwa kule Garissa, tumefungua. Kule Mombasa iko passport office, na leo sasa tunataka kurahisisha wale ambao wanataka kusafiri hasa kwenda katika maombi wasiwekewe vikwazo, waende watuombee, waombee taifa letu, waombee jamii zetu, ndio Kenya iweze kupata nafasi ya kwenda mbele. Jambo la tatu, tulikubaliana na nyinyi, mliniuliza ya kwamba mnataka masomo ya madrasa na duksi yote yaunganishwe na masomo na yakuwe recognized by law kupitia kwa Wizara ya Education. Na mulisikia nikitangaza pale Wajir wakati tulikuwa na celebration ya Madaraka, na nimeamurisha Wizara ya Elimu sasa wanatengeneza sera, wanatengeneza sheria, ndio madrasa na duksi iwe ni sehemu ya masomo katika taifa letu la Kenya. Jambo la nne tulikubaliana na nyinyi ni kwamba wakfu ambayo inasaidia ndugu zetu Waislamu kulinda mali yao pia itengenezwe katika taifa letu la Kenya. Tulikwisha maliza kutengeneza sheria, sasa tumeweka advertisement imekamilika. Ya kwanza ilienda segemneke kidogo, lakini tumerudia kwa sababu sheria ilitulazimu ya kwamba lazima kuwe na public participation ya kutosha. Lazima Waislamu wote wajulishwe katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Hiyo kazi sasa imefanyika. Nasikizeni ndugu zangu, mwezi wa 9, next month, tutakuwa na wakfu yenu itakuwa imekamilika, na sasa mambo yenu inaweza kuendelea na taratibu yenu ifuatwe vile dini ya Kiislamu inavyopendekeza. Jambo la tano mliniuliza, mliniambia ya kwamba mnataka maendeleo katika taifa letu la Kenya lifanyike kwa usawa, kila sehemu ya Kenya ishughulikiwe. Mimi nasimama hapa mbele yenu leo kusema program zote za serikali ya taifa letu la Kenya sasa inaendeshwa kwa misingi na kuzingatia usawa. Barabara tunazotengeneza Kenya zinatengenezwa kila sehemu. Ile Northern Kenya ambayo ilikuwa imesahaulika miaka nyingi, tunatengeneza barabara ya kwanza kubwa ambayo itatugharimu shilingi bilioni 100.
Kutoka Isiolo mpaka Mandera, kilomita 750, na hiyo barabara inaendelea kwa kasi. Na kama ni program ya housing inaendelea kila sehemu ya Kenya. Ukienda leo Garissa, the largest estate in Garissa ni affordable housing. Hatujengi affordable housing Nairobi peke yake ama sehemu zile ambazo zinajulikana peke yake. Mandera iko affordable housing, Wajir iko affordable housing, Lamu, Mombasa, kila sehemu ya Kenya kuna affordable housing. Markets zinaendelea, hostels ya watoto wetu zinaendelea. Program ya SHA inashughulika na kila mtu, inahusisha kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Katika hiyo program ya housing, ndugu yangu Mahmud hapa, wale Waislamu hawatapata nafasi ya kununua nyumba kwa sababu iko na interest. Mahmud, wacha nikusahihishe. Ukisoma sheria ya housing ile tulipitisha mwaka 2024, hiyo sheria ya housing inasema pale kwamba katika kuuza hizi manyumba itauzwa kwa wananchi wote, na sheria compliant product ya housing iko ndani ya sheria ambayo tulipitisha. Kwa hivyo nyinyi kama Waislamu, kwa program ya affordable housing iko program ambayo ni sharia compliant. Wewe kama Muislamu utanunua hizo manyumba kwa sababu imezingatia mambo ya dini ya Kiislamu kwa Muislamu ambaye anatafuta nyumba ya kuishi. Sasa niwaulize nyinyi, kwani ile hizi manyumba tunajenga Nairobi, zile tunajenga Wajir, zile tunajenga kule Garissa, kwani mnafikiri ya kwamba tungejenga hizo manyumba bila ya kuweka sheria vile mtazinunua? Eh? Kwani hizo manyumba ingekaliwa na nani? Ati tutoe watu Kisumu ama Eldoret waende waishi Wajir? Watu wa Wajir wataishi kwa hizo manyumba, na tumepanga vizuri vile mtaishi katika hiyo manyumba, na sheria itafuatwa ya Kiislamu. Tumekubaliana jameni? Na hivyo hivyo katika products zote za serikali tumeelewa ya kwamba tunataka inclusivity, watu wote wajumuishwe katika mambo ya maendeleo. I can stand here with confidence and tell the Muslim community ya kwamba maendeleo yote, miradi yote, mipango yote ya serikali ya Kenya tumezingatia usawa. Tunajenga barabara kila sehemu, tunaweka program ya housing kila sehemu, tunaweka mambo ya SHA ifikie kila mwananchi, tumeweka program ya masomo ya watoto wetu ifike kila sehemu ya Kenya. Nilisema juzi ya kwamba viongozi wa Waislamu walinitembelea. Mbeleni niliwaeleza viongozi wa Kiislamu hasa wa Northern Kenya, niliwaambia nyinyi muende muanzishe vyuo ya kusomesha waalimu ndio tuweze kupata waalimu wengi kutoka Northern Kenya, kwa sababu tulikuwa na matatizo pale nyuma. Walimu wengi walikuwa wanatoka sehemu zingine za Kenya wanafundisha Northern Kenya. Ikitokea changamoto kidogo, wote wanahama, watoto wa Northern Kenya wanabaki bila walimu. Kawaambia hawa viongozi, jengeni. Na mimi nataka nishukuru viongozi wa Northern Kenya, muko na colleges sasa ya walimu. Na mwaka uliopita nilisema wakati tunaajiri walimu tuweke affirmative action kwa watu wa Northern Kenya, na niliongeza walimu 2,000 wengine wa specifically from Northern Kenya, na katika employment ambayo tuko nayo ambayo inaendelea saa hizi tutafanya hivyo tena.
Mpaka tuhakikishe ya kwamba kuna waalimu wa kutosha wa Northern Kenya ambao watafundisha watoto wetu kule Northern Kenya, ili kusitokee tena hali ambapo watoto wa Northern Kenya wanakosa waalimu kwa sababu waalimu wamehama kutoka sehemu zingine. Nyinyi mnanielewa? So that is what we want. Inclusivity. Nyinyi mmesema katika hii serikali inaendesha tumeweka wananchi wote, na ndio sababu mimi nilisema kuleta usawa, kuleta umoja, kufanya ile inclusivity, ndio nikatengeneza serikali ya broad based ili tuwaunganishe Wakenya wote. Wengine hawakupenda tutengeneze serikali ya broad based. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, serikali ya Kenya inatoshea Wakenya wote. It is possible for us as the government of Kenya. It must be our duty and responsibility to make sure that the government of Kenya represents the face of our nation, the diversity of our nation, and brings everybody on board, because there is nobody who is in Kenya by accident, and there are no visitors in Kenya. We are all Kenyans as of right. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo? Niunganishe Wakenya wote, nijumuishe Wakenya wote, tuweke usawa. Hiyo ndio itafanyika. Haya mambo matano mimi nilikubaliana na nyinyi nitafanya, mimi nimeyatimiza, na mimi niko tayari munifanyie mtihani mwaka ujao. Si ndio? Niko tayari. Pia nyinyi ni ndugu zetu sisi kama Wakristo. Naona rafiki yangu kutoka Kericho ameniambia mnanipangia kunisalimisha, na mnajua msijaribu. Mnajua mimi ni mhubiri sugu sana. Nyinyi msipochunga, mimi nitawahubiria nikimaliza hii kazi ya rais, na pengine wengine wenu nitawapindua muwe wa Kristo. Kwa hivyo tusiende hapo ama namna gani? Lakini uzuri ndio mimi natambua dini ya Kiislamu ni kwamba mnamwamini Mungu, na nimewaambia mwana binadamu hawezi kukuwa mkamilifu bila ya kumwamini Mungu. And that is where we are, all of us, and we are equal. Mimi pia nataka niwaambie kama Wakenya, pia kuna maneno niliwaeleza nitabadilisha. Kwanza niliwaeleza nitashughulika na mambo ya uchumi. Nyinyi mnajua tulikuwa na matatizo makubwa ya uchumi. Uchumi ya Kenya ilikuwa mahali pabaya. Inflation ilikuwa imepanda. Exchange rate ilikuwa imepanda. Hatukukuwa na pesa za kigeni ya kutosha. Leo nasimama mbele yenu hapa na waeleza Wakenya wenzangu, ile uchumi ambaye ilikuwa imekuwa tepetevu, leo we have stabilized our economy. Interest rates ambayo ilikuwa imeenda 20% ikielekea huko, sasa imekuja 14% ikirudi chini. Inflation ambayo ilikuwa 9.3 ikielekea huko, sasa imefika hapo 5%, inahangaika hapo. Ile dola ambayo ilikuwa imefika 160, 165, sasa iko 128, 129. Pesa ya kigeni, ile foreign exchange pale kwa Central Bank ilikuwa imefika 2.5 months of import cover, $5.7 billion. Leo tuko na $15.3 billion, 6.5 months of import cover.
Those are facts. You cannot argue with them. They are very stubborn. Tunaelewana jameni? Na sasa mimi nataka tuketi chini na nyinyi. Nimependekeza ya kwamba nataka tuketi chini tuongee uchumi na maendeleo. Tumeongea siasa miaka nyingi bwana, si ndio? Si tunajua vile ya kufanya siasa. Siasa sisi ndio mafundi, lakini sasa tunataka kupeleka ufundi yetu kwa uchumi na maendeleo. Tusiwe tu mafundi wa siasa, ama namna gani? Tunaelewana? Jambo la pili nilikubaliana na nyinyi ni kwamba nitashughulikia elimu ya watoto wetu. Elimu ilikuwa na matatizo, hatukukuwa na walimu wa kutosha, hatukuwa na madarasa ya kutosha, CBC ilikuwa na matatizo, funding model ilikuwa na matatizo. Leo nasimama mbele ya Wakenya kuwaambia matatizo ya madarasa, tumejenga madarasa 23,000 mpya na tunaendelea. Walimu, tulikuwa na pengo ya walimu 116,000. I can stand here confidently. Sasa tumewaajiri walimu 100,000. Tunaajiri walimu 20,000 mwaka huu. Ile pengo tulikuwa nayo ya 116,000 teachers shortage, today we are going to complete that gap in this recruitment. CBC ilikuwa na matatizo, haikuwa inajulikana ni huku ama ni kule. Tumenyorosha CBC, sasa inajulikana taratibu yake inaendelea namna gani. Funding model ya university zetu na TVET na KMTC tumerekebisha. Saa hizi sheria iko bunge, tumesema mtoto wa Kenya yeyote ambaye atasoma university, TVET na KMTC, tukienda mbele from next year, tutahakikisha kila mtoto anapata funding ya kutosha na hakuna mtoto tena atakosa pesa ya kusoma akienda vyuo vikuu. Jambo la tatu nilikubaliana na nyinyi ni kwamba nitashughulikia kilimo. Kilimo leo, pale nyuma tulikuwa na matatizo mara nne. Ya kwanza tulikuwa na wakora na matapeli na brokers walikuwa wamejazana kwa kahawa, kwa sukari, kwa fertilizer. Tulikuwa fertilizer na seeds. Tulikuwa na shida ya maneno ya masoko. Today I can stand before the people of Kenya. Wale mnatoka Western Kenya, sukari ambayo ama miwa ambayo ilikuwa inangojewa kulipwa miezi 6, miezi 9, kila mkulima akipeleka miwa yake leo, baada ya siku 10 anapata pesa yake kwa account. Wale brokers walikuwa wanatusumbua pale, tuliwafukuza wote. Wale makatel na matapeli walikuwa wanasumbua wakulima wa miwa, tumewashughulikia. Wale wanapanda kahawa hapa kama kina Mwangi huyu kutoka Murang'a, wale wanatoka hapa Murang'a na wapi mahali ya kahawa, kahawa ilikuwa inauzwa 50 shillings per kilo kwa sababu brokers walikuwa wamejazana huko ndani. Tumenyorosha mambo ya kahawa, leo kahawa inauzwa 120, 150 shillings per kilo. Juzi kwa sababu ya ile reforms tumefanya kwa mambo ya kilimo, tuliteremusha bei ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Tumehakikisha ya kwamba hiyo mbolea inapatikana kwa kila mwananchi. Ndio tumetengeneza database, tumesajili wakulima wote. Hatukukuwa na orodha ya wakulima. Leo tuko na 7.2 million farmers registered. Na ndio sababu we can do our interventions, we can carry out our interventions on the basis of data we have collected. Wengine hawajui ni kwa sababu gani tuna register wakulima. Wanasema kwani wakulima ni watu wana register kwa sababu ni registration bureau. Akili, akili my friend, tumia akili. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu Kama hauna data, you cannot scientifically provide interventions. You need knowledge. Interventions must be carried on the basis of data, on the basis of information. Information is critical. We are in an information age. That is why our fertilizer is being distributed on the basis of vouchers that are digital, vouchers that are sent to farmers. Ndio tumeondoa wale wakora wote, kwa sababu leo kila mkulima ako registered. Kwa sababu hiyo, Kenya sasa ni nchi number 1 kwa bara ya Afrika kwa kuzalisha maziwa. We are today the largest producers of milk in our republic because of the interventions we have done in our livestock sector. Na tunaendelea na kushughulika na hiyo maneno. Mimi pia nilikubaliana na nyinyi ya kwamba nitabadilisha mambo ya afya. Ile NHIF ya zamani ilikuwa ya watu wachache, watu ambao wako na kazi, watu wako na uwezo, watu wako na pesa, ndio walikuwa pale kwa NHIF. Mimi nikasema katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya, bila ya kujali ni wa dini gani, ako na kazi, ako na uwezo, ako na pesa, kila Mkenya. Na leo mimi nafurahi, nasimama mbele ya Wakenya, ile NHIF ya watu wachache, leo SHA tumesajili wananchi milioni 32.2. Pesa ambayo tumelipia gharama ya matibabu kwa mahospitali zetu ni shilingi bilioni 170. NHIF in 10 years haingeweza kulipa hiyo pesa. We have paid 170 billion in 1.5 years. Progressively. Leo utapata ushuhuda. Mumesikia Mahmud anasema hapa mtu wake alikuwa hospitali, bili kakuja shilingi milioni 1, SHA ikalipa 750. Kusema ukweli, ile harambee ambayo ilikuwa inafanywa michango kila kijiji, WhatsApp group ya kuchanga pesa ya hospitali zimepungua by 80%. Ni kweli ama si kweli? We must say this so that we can ashame the liars and the devil. Si namna hiyo? Unasikia mtu anasema SHA haifanyi, na yeye mwenyewe hajakuwa mgonjwa, yeye mwenyewe hata hajajiandikisha. Sasa wewe ambaye hujajiandikisha unajuaje SHA inafanya ama haifanyi? Sio kama tunaelewana, my friends. Eh? So leo this afternoon mimi na huyu Aden Duale leo afternoon ya leo tunaenda kuanzisha ambulance service ya emergency ambayo itashughulikia Wakenya wote katika taifa letu la Kenya. Sisi tumesema ndani ya SHA pale kukitokea emergency, kukitokea ajali ama emergency yeyote, hapo ndio tunapoteza maisha ya wananchi wengi. Na kwa sababu hiyo tumesema kama serikali kupitia kwa SHA, hapo kwa emergency, the first 24 hours ya emergency, wale wote ambao wameathirika na emergency wote watatibiwa bila malipo yoyote, malipo itasimamiwa na SHA. Sikizeni my friends, unajua shida ilikuwa ajali imetokea, mtu amekimbizwa hospitali, badala ya hospitali kumtibu wanaanza kuuliza nani atalipa bill. Saa ile tunangojea mwenye kulipa bill, mwananchi amekufa, ama ile hali imeharibika zaidi. Ndio tumesema kama serikali, emergency yote, ajali ikitokea mahali popote, ambulance itafika pale, Itampeleka huyo mwananchi hospitali, na hospitali atatibiwa, atashughulikiwa bila ya kuulizwa nani atalipa bill, kwa sababu tumesema bill italipwa na bima ya serikali ya SHA. Nyinyi mnanielewa? Leo we are going to launch the ambulance service for the whole nation. Ndio we actualize na tuokoe maisha ya wananchi wetu. Hiyo ndio kupanga vile ya kubadilisha Kenya. Kenya, my friends, ndugu zangu Waislamu, Kenya haiwezi kubadilika kwa siasa ya bure, kelele, chuki, ukabila, matusi. Haya mambo hayawezi kubadilisha taifa letu. Na ndio mimi nimewauliza hawa wanajaribu kushindana na mimi, nimewauliza ajenda yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Hata nyinyi mnajua hawana. Mumesikia wakisema ati ile shida kubwa wako naye na housing, ati ni vile watapandisha kuku juu kwa mfuko. Sasa, I mean, surely if that is the kind of alternative we are looking for. Sijui kama tunaelewana jameni, ndugu zangu watu Waislamu. Haya maneno yote nimesema ni kwa sababu mimi nataka tushirikiane ndio tubadilishe taifa letu la Kenya. Mimi nimesema naamini kwa hii taifa. Hii maendeleo wengine wamefanya, tunaweza kufanya hata na zaidi. Na tuko na uwezo. Na ndio nimependekeza Wednesday next week tarehe 12, mimi nataka tuanzishe mazungumzo kama Wakenya. Mazungumzo ya kulenga uchumi na maendeleo. Wengine wanasema hawataki mazungumzo ya uchumi na maendeleo, ati wanataka mazungumzo ya siasa. Sijui kama tunaelewana. Ati wanataka tu tuongee siasa, right ya huyu, right ya ule, right ya ule, na right ya maendeleo iko wapi? Na right ya mtoto ya huyu kusoma iko wapi? Na right ya huyu mwananchi kuwa na matibabu iko wapi? Kuwa na makao ya sawasawa iko wapi? Na hiyo rights zote ziko ndani ya katiba ya Kenya. So we must have a conversation. We should have a conversation as a people of Kenya on actualizing the constitutional provisions that are going to make a difference in the development and the economic prosperity of our nation. Kwa sababu tusipozungumza mambo ya uchumi, tutakuwa tunaweka mambo ya guesswork. Na nimesema ili kusitokee tena, nyinyi ndugu zangu, sehemu ya Northeastern imechelewa na maendeleo, ni kweli ama si kweli? Ili kusitokee tena kitu kama hiyo ya kwamba sehemu za Kenya zingine zinaendelea maendeleo, zingine zimebaguliwa. Lazima tuweke kwa sheria kwamba maendeleo ya uchumi, maendeleo ya mabarabara, ya stima, ya maji, ya masomo, ya matibabu, yote yaweke kwenye sheria na yaseme yatapatikana kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Tuendelee na guesswork. Mnataka tuendelee na ile karata ya pata potea? Ati inategemea huyu kama ni rafiki yako, huyu sio rafiki yako. Hatutaki kuweka urafiki kwa mambo ya maendeleo. Tunataka maendeleo yaendelee kwa usawa. Na ndio sababu hiyo nimesema tuko na sheria, andika sheria ya maendeleo ya taifa letu la Kenya this time round. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Ile Vision 2030 Rais wa tatu Mheshimiwa Mwai Kibaki alitusaidia tukaitengeneza. Haikukuwa na public participation ya kutosha. Leo hii tunaandika, sio kama serikali Sio kama viongozi, tutaandika kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Sisi wote tutachangia katika kuandika ruwaza hiyo. Jambo la pili, ile ya Vision 2030 haikuwa na constitutional na legal basis. This time round, we are going to write a vision for our nation based on the constitution, and we are going to prepare a specific law that is going to underwrite the economic prosperity and development of our nation so that we don't make a mistake again and so that we can catch up with those who have gone ahead of us. Nyinyi mko tayari ndugu zangu Waislamu? Mko tayari? Si mumeniambia mko na wasomi hapa? Si wasomi wa Kiislamu wako hapa? Nyinyi wasomi wa Kiislamu karibuni. Mtuambie hii maendeleo tutaiendesha na njia gani? Mtuambie economic development ya Kenya itaendeshwa kwa njia gani? Mtuambie maendeleo ambayo itahakikisha kwamba matibabu imepatikana itaendeleshwa kwa namna gani? And in any case, let me say this, in any case, what is at issue in Kenya today is not whether we can vote or not. What is an issue? What is at issue in Kenya today? If you go anywhere, citizens will say they want us to address the cost of living. Gharama ya maisha. Na gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya chakula. Kwa kushughulika na mambo ya kilimo, ndio chakula ipatikane kwa wingi. Gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya masomo, ndio kila Mkenya aweze kusomesha watoto wake bila ya kuingia kwenye gharama. Gharama ya maisha itashuka pale tukiondoa ama tukipunguza gharama ya matibabu. Ndio sababu lazima tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. Gharama ya maisha itashuka pale wale wanaolipa rent na wale wanaolipa mortgage wanalipa kwa bei ya chini. Ndio sababu housing inamwezesha yule ambaye analipa 2,000 ama 3,000 alipe 3,000 na nyumba ikue yake, asiwe ni mtu ya kulipa rent milele. That is how we are going to sort out the cost of living. And that is what the people of Kenya want. And that is why we must have a conversation about the economic prosperity and the development of our nation so that we can create wealth na tuondoe umaskini na Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Nyinyi mko tayari jameni? Mko tayari? Tushughulike pamoja. Tushughulike pamoja. Kwa hivyo na nyinyi ndio mtaamua. Nyinyi ndio mtaamua jabana. Uongozi ya Kenya, Wakenya wataamua. Si namna hiyo? Na Wakenya wataamua kulingana na maono ya kila mtu na ile track record mtu ako naye na ile agenda mtu ako naye. Ama namna gani? Tuko pamoja? Yes. So kuna watu wanafikiri watatuchezea karata ya kamari. Kasongo must go, alafu ati wapite. Hapana, hapana, ikae namna hiyo. Tafuteni sera bwana. Ati watatuchanganya. Ati wakuje tu waimbe hapo, one time Kasongo, must go, sijui nini. Ati alafu wapite. Watapita namna gani? Na vile tuko macho. You have to do the difficult task, my friend. Utuambie wewe cost of living, how are you planning to reduce the cost of living? Mtuambie. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee. Tuendelee na kazi. Mnasema niunganishe Wakenya. Nijenge barabara. Tujenge mashule. Tuendelee na SHA. Niendelee na housing. Tutoe watu kwa vitongoji duni. Kila mtu aishi mahali pazuri. Tuunganishe Wakenya.
Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, nione tuendelee. Wale majamaa wengine nyinyi mnajua mpango wako naye, sera wako naye, ajenda wako naye, mpango wako naye. Hata sitaki wasukume sana, eh? So asanteni sana. Sasa so nafikiri tumefikia tamati, eh? Kuna jambo ambayo hawa viongozi wameniuliza. Hawa ndugu zangu wa TIPK wamesema wako na mahali wanalipa rent kule Mombasa. So mimi nitatafuta viongozi wetu wa kutoka Mombasa, Omar Hassan Joho na wengine kina Omar hapa, kina Hassan Joho, Abdul Samad na wengine. Mimi nitatoa mchango wangu wa milioni 50, wajaze, wapange hiyo maneno. Na pia ule mtu wangu wa kutoka Rift Valley na kutoka ule mtu wangu ule jamaa huyu amesema tujenge mahali pengine pa kufundisha kule Western Kenya, mahali ya kufundisha walimu wa dini na walimu wale wengine wa madrasa, tupange na kule nyumbani. So nyinyi, wewe utapanga na mimi tutaongea tukielekea nyumbani kule. Hii barabara sasa imetengenezwa ya Mau Summit itakamilika next year, tutakuwa tunatembea haraka haraka, na nitakutafutia milioni 20, mtafute mahali tutajenga pale. Bas, ndugu zangu Waislamu, tumekubaliana. Si mkirudi nyumbani mtasalimiana nyumbani, mtapeleka salamu zetu. Mimi nawatakia heri jameni, nawatakia baraka ya Mungu. Mungu awajalie, Mungu awapatie maombi ya mioyo yenu, abariki taifa letu la Kenya, atubariki sisi zote. Na mnapoondoka sasa, hata na nyinyi niwaulize, yaani mnafikiri ya kwamba mnaweza kuja hapa kwangu alafu mtoke?